Wingu la simanzi na majonzi limetanda katika hafla ya mazishi ya Charles Ivayo aliyefariki akiwa na miaka 75 baada ya kuugua kwa muda. Alihudumu kama kiongozi wa kijiji cha Makuchi baada ya kustaafu kutoka Nairobi. Familia yake yenye watu 45 imemmiminia sifa kemkem. Kufuatia kuwepo kwa janga la COVID-19, hafla hiyo ilikamilika kwa masaa machache.
Nimehuzunika sana. Ile niliitwa mwito wa baba ni mgonjwa, nilikimbilia hapa. Kabla hata sijafika, simu ilikuwa inaongea. Mimi mwenyewe nikafata, nikitafuta uzima wa baba yangu, lakini sijui nini ilifanyika. Vile nilifika tu hivi, nilimuuliza baba yangu, "Nena na mimi, mimi ndio mtoto wako Emily." Hakuniongelesha hata kitu hata moja, hata hakuniangalia, hata hakunijua. Wakati huo nikaenda kuita daktari hata kabla hajafika kwa baba yangu. Baba yangu akakata roho. Kanisa, mniombee, mniombee sana.
Sinjirano, mi ndio nilikuwa nakaa na huyu mzee katika hali kwa upole na utogo. Anaongea maneno yenye kunisaidia kidogo. Khandi ambore mwana wanje sha, iwe ne mukhokosi weru ano wanje, lola khuwundi tawe. Mbore musakhulu, khubola ndina? Abola kakhubola mbone kinze mbolanga.
Charles Ivayo amezikwa tarehe 18 mwezi huu. Katika kipindi hiki cha majonzi, tunaotakia makiwa kwa familia ya Charles Ivayo na Mola ailaze roho yake mahali pema. Kutoka kaunti ya Vihiga, eneo bunge la Hamisi, langu jina ni Clinton Vuzu.